Satan filled your heart to lie to the Holy Spirit and secretly keep back for yourself some of the proceeds from the sale of the land? Verse 4. As long as it remained unsold, did not remain your own to do with as you pleased? And after it was sold, was the money not under your control? Can we jump to verse 5? And hearing these words, Ananias fell down suddenly and died. And great fear and awe gripped those who heard of it. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Ananias and Sapphira ni watu ambao walikuwa wanajulikana. Ni watu ambao walikuwa wanahudhuria ibada. Ni watu ambao walikuwa washirika kanisa fulani nyakati zile. Amen. Na labda Anania alikuwa kiongozi wa ushirika fulani. Alikuwa mtu wa kanisa. So hili neno naongea na watu wa kanisa. Naongea na watu wa kanisa. Si crusade. Naongea na sisi tuko hapa, mama Alpha. Ananias and Sapphira, this couple walikuwa watu wa kanisa. But they sold a piece of land. Na wakati waliuza, wakagawa zile tuseme pesa, wakaleta some of them to the church. But verse 1 kuna kitu imesema kwamba why Ananias umekubalia shetani aingie katika moyo wako wa kudanganya. I want to say the first sin in this world was a sin of lying, where Eve was lied by the devil. Genesis chapter 3 verse 2 and 3 nasema Eve anasema kwamba tumepewa matunda yote, lakini kuna mti matunda yake hatustahili kukula, tukikula tutakufa. Verse 4, kuna kitu shetani anasema hapa, and this was the lie. But the serpent said to the woman, you certainly will not die. That was a lie. Another version inasema deception. Amen. The first sin in this world was a lie told to Eve. Bwana asifiwe sana. We must stop lying as believers. Hallelujah. Kwa sababu the small sin we call is a sin that are keeping us far from God. Either small or big. Dhambi ya kudanganya inatuweka mbali na mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. John 8:44. John 8 verse 44. John chapter 8 verse 44. Hii tunajua pia. Magdalene. You are of your father the devil. It is your will to practice the desire which are characteristic of your father. He was a murderer from the beginning and does not stand in the truth because there is no truth in him. This is the devil. When he lies, he speaks what is natural to him, for he is a liar and the father of lies. Na kuna kitu kingine naongeza hapo. And half truth. Kuna ukweli ingine half. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. So the sin of lying is the most destructive sin in a believer. Na tunasema tunaambiwa kwamba the father of all lies ni shetani. Na hili neno limekuja kwa sababu Mungu anataka tuisikie. Na kwa sababu hii wiki hakuwezi kosa mtu amedanganya hata kwa simu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu aliniomba pesa. Sasa na nilikuwa nasikia kama sina. Nilikuwa nasikia kama sina. Sisemi nilikuwa na roho ya kudanganya, lakini nilikuwa nasikia kama sina pesa. Lakini nikamwambia sina. Lakini finally nikasikia hapana. Naweza kutumia 200. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nilisikia kama nimedanganya. Kwa sababu pesa niko na si mingi, lakini nilikuwa nayo ya kumsaidia.
Jioni kabisa nikasema acha nimulikeni ya B, nikamuuliza ni namba gani unatumia? So there is a conviction of lying in our hearts, in our lives. And we want to say this, that those people who lie, maybe they want to escape something or they want to cover up. Kuna wakati unajua unajipata pahali Charity ina fix na unasema hii fix hapa nitajitoaje? Unasema sasa inabidi udanganye kwa sababu pahali utaingia next ni pahali pabaya. Na ni lazima wapendwa, tufunguke mioyo yetu na mawazo ifunguke, kwa sababu hata kwa kazini sometimes what people say, ndio uingize deal fulani, Baba Alpha, a lie must be there. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. That is the system of the world. Ndio niingie. And somebody said 40% watu hudanganya wanapo apply kazi, kwa sababu utaenda useme mimi nishasomea hii kupika mandazi najua, sababu nataka uajiri. And that is the tactic of the devil. Na ambayo imeingia hata kwetu believers, because kuna deal unataka iive na unaona kwamba nisiposema hivi itanipotea. Haleluya! Nisipo influence hivi, unasema ni kuinfluence, lakini mbele za Mungu ni uongo. Hata Mungu utaelewa hizi pesa zingenipotea. Tunataka Mungu atusaidie tuepushane, tujiepushe na uongo wote, because many people are struggling with lying. I had friends long time ago, na nilikuja kuwaacha kwa sababu nilikuta kwamba hawa marafiki ni marafiki wa uongo. We cannot walk together with the people of lies. Hallelujah. Praise the Lord. We cannot move together. We cannot achieve. Kuna marafiki you have made so many outside there. Na unaona huyu mtu ni wa uongo. Mimi na yeye hatuwezi kukaa. So sin has become imefanya mtu awe mtumwa. It enslaves. The sin of lying inakufanya uwe slave. Na ndiposa ujitoe katika ile uongo uliongea, lazima uongeze uongo ingine ndio uweze kujitoa zaidi. A lie is covered by another lie. Ukianza kuiongea, ulizo uko na uhakika hiyo unasema, unaongezea uongo ingine, kwa sababu sasa inakujanga it is a habit ama ni kitu umeanzisha ndani yako. Once you start it, unakava uongo na uongo ingine. Ukifikiria yenye umekava nayo ni ukweli, unakuta kwamba ni uongo ingine. So lying limit our freedom. Na unasemanga hapa, kama ningeongea ukweli hii kitu ingenipotea. Kama ningeongea ukweli singepata hii. But I have to go the worldly way ndio nipate hii kazi ama ndio nifanye hivi. But today we want the Spirit of God to convict our hearts. Amen. And to convince us. Hata ile uongo tunasemanga ni kidogo. Before the Lord it is sin. And our Father tumeambiwa ni Ibilisi. Hallelujah. Wacheni kuinama. Bwana Yesu asifiwe. So now, lying will oppress you. Kuna watu maisha yao ni uongo. Na Safira alikuwa kwa kanisa. Yeah. Na Safira alikuwa, na labda alikuwa anapewa kiti ya mbele. But the man, the couple was lying. Walikuwa na roho ya kudanganya. And lies make us to make bad choices. When we lie, we make bad choices.
And decisions. Proverbs chapter 6 verse 16. Proverbs chapter 6 verse 16. These six things the Lord hates. Indeed, seven are repulsive to him. One, a proud look, the attitude that makes one overestimate oneself and discount others. Two, a lying tongue. There are six things that God hates. Indeed, there are seven. Hiyo ni Baba inasema. Jambo la kwanza, a proudly look. And number two, a lying tongue. Uongo ama ulimi unaodanganya. There are six things that God hates. Kwa hivyo Mungu hapendi ulimi unaodanganya. Na kwa sababu kuna pahali Mungu anatupeleka. He is taking us to a new level and dispensation. Anataka tuenende watu ambao wanaongea vile ilivyo. Sema amen. A lying tongue God hates. In the Bible, tumeona the devil lied to Eve. We can also say and see Cain lied to God in Genesis chapter 4 verse 9. And anaulizwa, where is your brother Abel? And he says, I don't know. Am I my brother's keeper? He knew where his brother was. Sarah also lied to the angel. Genesis 18 verse 15. Aliambiwa utapata mtoto katika uzee wake, akacheka. Akaulizwa na angel, are you laughing? Akasema, I'm not laughing. Watu ambao Mungu alikuwa anawanenea. Jacob also lied to his father. Anaenda kuhuema, anakuja na sungura ama ile alipata. Alikaribia baba yake akamguza. Baba yake akauliza, ni Esau? Akasema, ni Esau kijana wako wa kwanza, mbariki. Jacob lied to his father. Bwana Yesu asifiwe. God hates liars. Psalm 63 verse 11. Psalm 63 verse 11. Some people lies to others. Others lies to themselves. And others lies to God. Those three categories. You lie to yourself, you lie to others, and you lie to God. But the king will rejoice in God. Everyone who swears by him, honoring the true God, acknowledging his authority and majesty, will glory, for the mouths of those who speak lies will be stopped. Midomo ya wale wadanganyifu itazimwa. Naomba nisiongee uongo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niwe mtu wa ukweli. I remember in up country wakati nilikuwa mdogo. Na niseme hii ukweli kwamba mimi ningekula sukari vizuri sana. Ningeweka vijiko kama tatu kwa mdomo, niende kuangalia mbuzi likilagumia. So one time nilikuwa naulizwa nani amekula. Hiyo sukari imepungua, sio mimi. So one time nilikula na nisikujipanguza mdomo. Nikaambiwa ni wewe, hapana si mimi. Lakini mdomo inaonekana mashuka. So it happened, hiyo vita nimewekewa wiki kadhaa. So I was beaten down. And it happened my dad ametoka kazi because he was working far. So hiyo vita nikapigwa na mama na baba. Mambo ya sukari ikafika mwisho. So wakati tunadanganya, ni kama unasema sijadanganya, lakini Mungu anaona masukari wapi? Anatuona vizuri sana. Sukari inaonekana huko. Umedanganya kwa simu, hata uko tao.
Me especially people who speak lies. Ati niko Muthaiga, na sasa hivi mko naye hapa Githurai. Mbona mwangalie tu tunasema nini? Karibu niseme hapana, tuko naye hapa. Let us avoid that route. Bwana Yesu asifiwe. Let us avoid speaking lies. Either small. The way you can say it ni dogo. You avoid. Kwa sababu hiyo dogo hata hauna conviction ya kutubu. Kwa sababu ni kadogo. Lakini mbele za Mungu, the accuser is the devil. He accuses us before the Father every time. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata vijana. Unajua sasa ukienda kuoa, unasema lazima uweke lazima uchachise. Lazima ufanye nini? Hapana. Dennis, si lazima useme ati ninaishi ruda. Hapana, sijui akubali asha. Mwili wikaraga gĩtothua. Bwana Yesu asifiwe. Learn, practice to speak the truth. The mouth of those who speak lies will be stopped. Bwana Yesu asifiwe. Lies erode the trust and intimacy in your relationship. Even as a couple, ukianza kudanganya mke wako ama mume wako, it will erode ama it will remove the trust. It will destroy the relationship. Wale wameoa na kuolewa, ambia mke ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia mume wako ukweli. For the relationship to continue, for the trust to boost the trust, speak. What is it? Haya. Lies disconnect you from the flow and the blessings of the Lord. Tunaona Gehazi. Nianze kwa kusema Elisha, na tulihubiriwa na pastor. Elisha anafuata Elijah. There was a good flow of anointing and fellowship of those two men from Bethel, Jericho, Jordan, Gilgal, the four cities. Na ukifuatilia even the performing of the miracles, kuna blessing, kuna transfer, kuna flow mzuri between Elisha and Elijah. There was a man called Gehazi. Na huyu Gehazi, baada ya Elijah kuondoka, Gehazi angechukua hiyo mafuta. Amen. Baada ya Elisha kuondoka, yule ambaye angepokea upako ni Gehazi. Lakini Gehazi anadanganya. Anaambiwa na Elisha, usichukue kitu chochote. Anafuata Naaman. Anaulizwa, is all well? Anaambia Naaman, yes. Alienda akafuata Naaman. Akapewa something, some bags of silver. Anarudi kwa Elisha, anaulizwa na Elisha, where were you? Akasema, I didn't go anywhere. Sijaenda pahali. He disconnect himself from the flow because he lied. Alidanganya. He failed to stand in his position. He failed to speak the truth. He failed to make the anointing continue flowing. Maana angepokea upako, angeendelea na huduma ambayo Elisha alikuwa nayo. Lakini Gehazi behind the bars kalikuwa kamtu ka uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. When we lie, no matter small it is, we disconnect ourselves from the blessing. We disconnect ourselves from the flow and the plan of God. Kwa sababu tukiona kama ni kitu rahisi, lakini ungeulizwa Gehazi alifanya nini asipokee double portion? Tuseme third portion, the triple portion, kwa sababu kulikuwa na double. Labda angepokea triple portion of the anointing. But the man, mbele ya watu wako sawa, behind ni kamtu ka uongo. Tunakuona vizuri kwa ibada uko sawa, lakini ukianza kesho Monday ukiingia kwa kazi, we Karaja.
Sawa sawa. Lakini behind the curtains, ni picha ingine. May God help us in Jesus' name. We will not be able to, we will not disconnect ourselves from the plan of God and the flow of His blessings. In Jesus' name. Somebody said, a lie has no legs. It requires another lie to support it. It requires another lie to support a lie you spoke. That's why the lawyers and the magistrates, some lawyers, they swear with an oath that whatever I'm going to speak in this court is truth and truth only. Kile nitaongea ni ukweli na ukweli mtupu. Na hizo oaths ambazo huwa wanachukua, if you go against it, unaona cha mtema kuni. Hata sisi tukiongea uongo, na hiyo cha mtema kuni pia tutaona. Because we have been taught the mouth of those who speak lies will be stopped. Hatutafanya kiapo kama ile ya wakili, lakini ni kama tuko na kiapo, maana we have the mark of the blood of Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. And because we bear the mark, we are the generation of speaking the truth. Glory to God. We are the generation that speak the truth. So when you tell one lie, you'll be forced to speak more lies to back it up. Lying breaks the ninth commandment. The ninth commandment. It says, do not lie. So when you lie, you break the ninth commandment. Na nimesema kuna watu ni watumwa, maana walizoea kudanganya. Na Mungu hawezi waaminia kitu chochote. You can do nothing in front or before the Lord. Kwa sababu Mungu anajua ndani yako kuna ile dhambi tunasema dhambi za siri, na ni moja wapo ni dhambi ya kudanganya. The secret sin ya kudanganya. Because hapa kwa ibada unajua tuongei sana. Tukimaliza ibada tunasalimiana pale grace na unaenda nyumbani. But the secret part of you, we don't know it. Hatujui siku sita Baba Alpha vile umefanya deal kule. Huh? There is one lady who called me na akaniambia, "Man of God, pray with me. Mimi nimeongea na watu sijui ni wa wapi, lakini wameniitisha picha, nimekuta nimewatumia." Wakanipigia wakaniambia, "Asante kwa picha tumeiona, ndio usiku tutakukujia. Usiku tutakukujia." Na huyo msichana akanipigia simu akiwa na uoga. Nikamwambia, "Listen, that is a lie of the devil. It's a deception. We rebuke it in Jesus' name. Amen." Asubuhi nikampigia simu kusikia kama alikujiwa. Akaniambia hawakukuja. Because the devil also want to inflict fear. Anataka alete kitu inaitwa deception, atuingize kwa uoga. Msichana aliniambia hawakunikujia, lakini sikulala. Siku hiyo huwezi hata zima taa. Sababu sasa lazima uangalie kama kuna anybody. The devil uses lies. He uses deception. Na anataka awe baba wetu, baba wa mauongo yote. Anatamani awe baba yako, Baba Joshua. He desires to be your father, the father of lies. Ndio pia wewe uingie kwa mtego wa kudanganya. Hallelujah. A lying tongue contradicts the character of God. Mtu mdanganyifu, ulimi mdanganyifu, unaongea kinyume ama unanena kinyume na tabia ya Mungu. Our God Has no lies in him. He has no wickedness. In him there is no sin. Hallelujah. A lying tongue is contrary to the character of God. It contradicts the nature of God. God desires truth in our life. He is a God of truth. He hates lying. Na kwa sababu sisi ni wana wa Mungu, lazima tukatae uongo wa shetani. Semeni amen. We must refuse the deception of the devil. Lazima tukatae uongo wa shetani. Because hapo ndipo anaingilia, because he knows. Ah, hii haezi tubu hii. It's not a big deal. This one, he cannot repent. It's a small thing. And he gets the right to judge you or to accuse you before the Father. Na hii wiki hakuwezi kosa mtu amedanganya. Hii wiki hakuwezi kosa mtu amesema kitu na hujatubu. Kwa sababu to you is a small thing. To you is a small thing. But the devil will use that small thing to accuse you before the Father. Because the book of Revelation says he is the accuser of the brethren. Why do people lie? Why do people, kwa nini watu hudanganya? Number one, to impress themselves or to win a deal. Watu hudanganya ndio washinde kitu ama wapokee kitu, washinde kitu, wa impress and they win a deal fulani. That's why people lie. Number two, to avoid embarrassment. That's why people kwa mitandao, somebody say it, kwa mitandao kwa tofauti, lakini tukikuja kwako, si wewe. Vipi kule kwa mitandao Instagram kumejaa picha za vipi very smart, akiwa mpaka na gari. Si unakumbuka wimbo iliibwa kwa mitandao, unapigwa mpaka ukiwa ruda, lakini wacha tukuje kwako wewe binafsi. Sometimes huwa tunaitisha vitu online, unaona kitu kikubwa, lakini kikikuja, ni kadogo aje. What you saw or what you asked for and what you have received ni vitu viwili tofauti. So kule kwa mitandao people are living a lie, lakini ukikuja huku chini, mtumishi, ninalala njaa, nisaidie. Lakini kule kwa Facebook uko kwa ile gari inajifunguaga hivi. Kevo, si unajua ile gari inajifunguaga hivi. Lakini tukikuja huku chini kuna shida. We will not live a lie again. Bwana Yesu asifiwe sana. Whatever we are, either in the social media or outside, itakuwa hivyo hata kwa ibada katika jina la Yesu. Because watu kama hao ndio wanajinyonga. Because there is ukijiweka juu sana, living a lie, kwamba uko maisha ya juu, chini uko na mahitaji ile ya ukweli inakupiga ya ukweli. And because of the expectation of people, you are failing to balance maisha ile vile watu wanakujua na Kevo yuyu wagetothua. If you compare those two people, they are different. So unaweza kuwa hata unajificha kwa watu because you don't want them to see you. So vile wanakujua kule, si vile wanakujua hapa. And people are committing suicide because of the expectation, how people they see them and how they see them kwa plot. Na Mungu anatusaidia as believers, we will not live a lie. Vile tuko kule nje, tuwe hivyo ndivyo tuko hapa. Tukiwa kwa watu ama hatuko kwa watu, same person. Hatutaishi kama kinyonga. Same person. People who can be trusted. A generation that God can entrust His blessing and his covenant. Watu ambao hawabadiliki. Number three, people lie to obtain something they want. Unapeleka barua kwa ofisi fulani, ume fake CV ile mbaya. Especially the part of professional background. Wale wanajua CV. Umeifanya kitu inaitwa doctored. It has been doctored vizuri. Kwa sababu unataka kitu. So people lie because they want something. Number four, people lie to get out of trouble. Una kashida fulani unataka kutoka. Unaona hapa sasa nikiongea ukweli, hii kesi itanipeleka mpaka kwa polisi. Wacha nidanganye nitoke kwa hii goli kwanza. And these things are practiced by believers. Huku nje unajipata kwa shughuli fulani, unajua hii shughuli itanipeleka pabaya, wacha nidanganye nitoke kwa hii noma. Na kwa sababu to you lying is a small thing, inakuwa tabia. The other one is people lie to protect themselves from physical harm. People lie to protect themselves from physical harm. There's a time tukiwa ushago primary school, ilikuwa inaitwa Kahida Primary School. Pastor anaijua. Hiyo shule ilikuwa ya bao. So ukiwa class 6, ukiona mwalimu akiwa class 5, kwa sababu katikati hapo ni mbao zinamenya kubwa. So ukiona mwalimu akiwa pale, kule ile class nyingine. And because they used to call me Kinaro in primary. So one of those tulikuwa nao kwa class 6, wakasema that teacher, na that teacher who was in class 5 was the fearful teacher. Ni alikuwa anaogopwa sana. Sasa huyu kijana tuko naye class anasema, teacher anakuita, nimesikia akikuita. Kumbe mwalimu alikuwa anasema now, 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 now. So huyu kijana akaniambia unaitwa. Nikaenda huko. Mwalimu, umeniita. Huyo mwalimu lazima angekuchapa. Either umechelewa ukiwa na reason, either umedanganywa, umesema nini, ni yule mwalimu hawezi kukusamehe. So nani huyo mwingine anakuita, anakuita, waite wote. So yule niliita akaniambia, akasema ni huyu mwingine ameniambia anaitwa. Yule mwingine ni huyu ameniambia. So there were 5 boys. Tukapelekwa class 5. Mmoja wao akalalishwa kwa desk, viboko kama 5. Hata mimi nilidanganywa kwa desk. Because that was the fearful teacher. Mtu hangetaka kumkaribia. Hawezi kukusamehe. Either umepatwa ni hujafuka kuja hapa. Kanini? Kitu kidogo. So watu udanganya ndio waepukane na noma kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Lakini tunaomba pia tusidanganyike. Because mimi nilidanganyika na nikaambiwa mwalimu anakuita ndio yule. Unajua sasa kuna kimwanya kikubwa. Ndio yule teacher anakuita. Na ni kweli akiwa mbele anaangalia class 6 kwa sababu anaangalia wanafunzi wa class 5. Hii sasa so ukiwa 6 unamuona ni kweli yule ananiita. Tumekataa kudanganyika in Jesus name. Kuna watu hutuweka kwa fix kwa sababu wanatudanganya. Na kwa sababu sisi tunadanganyika easily, very easily, tunaingia kwa shida kubwa sana. Because mimi nilidanganyika kwa shida kubwa, nilidanganyika kwa kitu kidogo. Nikanipata hata mimi viboko 5. Hiyo ni wakati tulikuwa tunaweka duster. Lakini hiyo siku hatukuwa tumeweka. Because hatukujua tutachapa. So kitu kidogo kinafanya tudanganyike. Finally, yule alikudanganya anasulubiwa na wewe unasulubiwa. Na hivyo ndivyo ilivyo huku nje. Enda ungane tu na watu wajaokoka. Zoeana na wao. Acha kupata shida. Utasulubiwa wakisulubiwa. Lot alikuwa mtu ambaye amelelewa Kwa njia nzuri, lakini alichagua Sodom. Wacha niende kule kunakaa kuzuri. Dunia hiyo ya Sodom ikiharibiwa, Lot aliponea chupuchupu. Kwa sababu sasa umeingiana na watu, umezoeana. That's why Paul is speaking to the Corinthians and he's saying, do not be yoked. Do not be unequally yoked with non-believers. Usifungwe pamoja na watu ambao ni wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapo wamedanganywa na wamejikuta kwa noma kubwa sana, lakini hawezi kutolea ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Leo tunataka tuambie Mungu atusafishe. Amen. Mimi najua hapa wiki hii kuna mtu amesema kitu. Kwako ni kitu kidogo lakini umedanganya. Na ni nyota. Umedanganya. Another point why people lie is to gain favor. Unataka favor fulani. You want some advantage. So you unakuta kwamba hapo usipodanganya hiyo kitu itakupotea. You want some favor. And another one why people lie is to hurt someone or damage. Watu hudanganya ndio waumize mwingine. The other one is to cover up an earlier lie. People lie to cover up uongo wa hapo mbele. Mbele. Uliongea uongo, na wakati umesukuma sana, kile unatoa ni uongo ingine, because lazima ufunike ile ya kwa. The other one, why people lie, it's habitual, ni tabia, ni habit. Kuna watu uongo ni kama iko kwa damu, na tunaomba hiyo isiwe kwetu katika jina la Yesu. Maana mtu wa uongo hana safari na Mungu. Mungu atakuaminia aje unabii? Utaenda kutoa unabii utoe uongo. Atakuaminia aje huduma kama ni mtu wa kudanganya? And finally, people lie because it is part of daily life. So kuna mtu ameimba wimbo juzi, sitaki kushout sana, lakini si wimbo ya Mungu. Sitaki kumention nani ameimba, lakini mtaisikia tu. Lakini vile watu wanaongea huku nje ni kama if you give an example of like Dennis, nasema Dennis amevaa smart kama kitu kingine, wana mention kitu kingine. So there is a song that is new. Na nilisikia jana nikasema, hey, because people said ni hiyo tabia, hiyo language ndio iko. Hiyo language ndio iko. Ati overrated ta something like that. Because the system, daily life, watu wakikutana pale kwa barabara ama mtaa, hiyo ndio lugha. So sisi ambao tumeokoka tunakataa kuingia kwa hizo kampuni zao. The Bible says bad company corrupt good morals. Amen. Na hatutakubali kuingia kwa watu kama hao. Amen. Let me go very fast. John 8:31. John 8:31. Tunataka tumalize ibada mapema leo, na si leo peke yake, kila Sunday Mungu akitujalia. So Jesus was saying to the Jews who had believed him, if you abide in my word, continually obeying my teachings and living in accordance with them, then you are truly my disciple. That's two. And you will know the truth. Ah, ambia jirani yako, you will know the truth regarding salvation, and the truth will set you free. Wacha niongee ukweli, hata kama itanigharimu, wacha niuongee. The truth will set you free from the penalty of sin. Ukweli utaniweka huru. John 17:17. Unaweza andika hiyo kwa notebook yako, John 17:17. Sanctify them. This is Jesus was speaking. Sanctify them in the truth.
Set them apart for your purposes. Make them holy. Kwa hivyo ukidanganya, you're not holy. Eh? Kwa hivyo ukidanganya, Baba Joshua, you're not holy. Sanctify them in the truth. Set them apart for your purposes. Make them holy. Your word is truth. Hallelujah. Watakase kwa ukweli yote. Neno lako ni ukweli. Wafanye watakasike. So when we lie, we are not holy. May God help us in Jesus' name. Tunapodanganya, hata useme ni kadogo aje, ati hako ni kauongo kadogo. Ni kauongo kadogo. Hako ni kadogo sana. Mungu ataelewa hako ni kadogo. Even that one, you need sanctification. You need to become holy. The word of God will sanctify you in Jesus' name. A lying tongue is a reflection, na hiyo mtakubaliana na mimi, is a reflection of what is in your heart. A lying tongue is a reflection of what is in your heart. Out of your heart, what do we say? In the abundance of your heart, the mouth speaketh. Kile kimekujaza kwa moyo wako kinasukumanga mdomo unanena. So the reflection of your heart, the evidence ni vile unaongea. So ukiongea uongo, tutajua ndani yako kwa moyo kumekaa uongo mingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ni msaada unataka fulani, si lazima tuudanganye. And this one has come so that God can sanctify all of us. Ndio atuingize to the next level. So that we be able to unlock the riches ile tumehubiriwa na mchungaji wetu. Kwa sababu mtu mwongo hatapatikana na Mungu. That is for the fact. A frequent liar is a sign of the absence of the Holy Spirit. A frequent liar, yule ambaye hudanganya, ni evidence kwamba huyo mtu roho ilimtoka kitambo. And that's why Acts chapter 5 verse 1, tunaweza soma tena Acts chapter 1 verse 5 verse 1. Kuna kitu Anania anaambiwa. Anaambiwa aje? Verse 2, sorry. Anaambiwa go to 3, sorry. Yes. But Peter said, Ananias, why has Satan filled your heart? Kwa nini shetani amejaa kwa moyo wako hivyo? So, a frequent liar, mtu ambaye anadanganya, moyo wake, roho hayuko, shows an absence of the Holy Spirit. You have no fellowship with the Holy Spirit. If you're a liar, you have no fellowship with the Holy Spirit. It's an evidence. Roho alikutoka kitambo. Na tunaomba roho asitutoke katika jina la Yesu. Because when ukizoea unakuta hata neema ilikutoka. Uwepo wa Mungu ulikutoka. Roho wa Bwana alikutoka. You are only a vessel, another vessel. A earthly vessel, not ugly. Earthly vessel. Msishike kama ni ugly. Earthly vessel. But a vessel without anything. Maana roho alitoka, uwepo ulitoka, neema haiko tena. Sababu ulizoea kudanganya. Peter aliona huyu jamaa Ananias, moyo wake umejaa uongo, umejaa shetani. The devil has filled his heart. To us who are born again, we are children of the light. So the DNA, kuna ile tunaita the DNA of God.
should be seen in our life. The presence of God should be manifested in our life because we are the children of the light. We are not of the darkness. We are sons of God. So we ought to produce or to manifest in God's power and grace in Jesus' name. Colossians 3:9. Mpaka tuende tukimalizia. Colossians 3:9. Colossians 3:9. Do not lie to one another, for you have stripped off the old with its evil practices. Tuwekee na hivi. Inasema, do not lie to each other, since you have taken off the old self. Sisi ambao tumeokoka, mwili wa kitambo, tabia ya kitambo, mawazo ya kitambo, hatuko kwa hiyo tena. We have taken off the old self with its practices. So do not lie to each other. Hata kama ni kwa simu. Hata kama ni kwa simu. Do not lie to each other. Tunataka tuwe kizazi ambacho kinaongea ukweli, so that watoto wetu pia watakuwa kizazi ambacho kinajua ukweli. Good. Ephesians chapter 4 verse 22. You can also write that one. Ephesians 4:22. You are taught with regard to your former way of life to put off your old self, which is being corrupted by its deceitful desire. Deceitful desire ni tamaa za uongo. Deceit, to be deceit ni uongo, deception. So you are taught with regard to your former way of life. Everybody had a former way of his life. You are taught to put off your old self. Yule mtu wa kitambo tulimweka kando, ambaye alikuwa corrupted by his deceitful desires. Verse 23. To be made new in the attitude of your minds. 24. And to put on the new self, created to be like God in true righteousness and holiness. Verse 25, the last one. And therefore, each of you must put off falsehood and speak truthfully to your neighbor. Hata landlord usimdanganye. Mwambie tu ukweli. Mwambie vile kuko. Amen. Mwambie vile kuko. This one may God help us in Jesus' name. And speak truthfully to your neighbor, for we are all members. And we can NIV, no, Amplified. For we are all members of one body. Verse 25, Amplified, please, as we. Therefore, rejecting all falsehood, whether lying, defrauding, telling half truths. Kuna mpaka maukweli ingine ni nusu. Spreading rumors, any such as this. Speak truth, each one with his neighbor, for we are all part of one another, and we are all parts of the body of Christ. Hata kunidanganya, niambie ukweli. Kweli. And even when pastor is doing counseling, ukikuja hapo Wednesday, tell pastor the truth. For you to get delivered na usaidike, fungulia mchungaji mwambie ukweli. Mwambie ukweli. Na tumeambia ukweli huo utatuweka huru. Amen. A lie gives the devil a foothold in our lives. Uongo unapatia shetani pahali pa kujishikilia. The devil has three ways of conquering. One is toehold. Akitaka kuingia pahali anaanza na toehold kama ile kidole, toes. Toehold.
Na kitu kadogo tu. Maybe you say a small lie, ulidanganya. Naanza kwa kidole. Akiona hujielewi na hutubu, anaingia kwa foothold. Anaingia sasa, anaongezea uzito. Akiona bado hujisikii, ndio iguete. Umelala, kiroho umelala. Anaifanya nini? Stronghold. And for you to be delivered from a stronghold, it will take time. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kiswahili ndio tunaita ngome. Shetani amefanya mwili wako iwe ngome yake. So before afike kwa stronghold, muelewe anaingilia kwa toehold. Na umkomeshe in Jesus name. Amen. Asifanye wewe kuwa ngome yake. Lying gives the devil a place to occupy in our hearts. Unapodanganya unapatia shetani nafasi ya kuingia kwa moyo wako. Sasa tumeambiwa Peter akaambia Ananias, umejaa, shetani amejaa kwa moyo wako. Lying destroys our self-esteem. It takes away our confidence. Unapodanganya, the confidence is eroded. Liars will face judgment. Tuweke Revelation 21:8. Liars will face judgment.
Wacha Mungu aitwe Mungu. Kwa sababu ya nini?
That's why nataka tuchukie kudanganya. Tuchukie kudanganya kabisa. Hata kama ni kazi unaenda kupata. Ongea ukweli.
Anasema ya kwamba
Because the repercussion will be dangerous. Hii nayo imekuwa kubwa ngedo. Tokea na hivi.
tusiue
Imekuwa kubwa hii amplified.
ambao wanajua Mungu haina
But the cowardly, wenye uoga, the unbelieving, the murderers, the vile, the sexually immoral, those who practice magic arts, the idolaters, and all liars. They will be consigned to the fiery lake of burning sulfur, the second death. All liars wataingizwa kwenye ziwa moto, watafukiwa nje pamoja na wale wengine tunajua wabaya.
Na Mungu akasema kwa hivyo Musa unatangana
Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. We can run away from lying. We can avoid lying.
leo
Mwambie Mungu afanye upya mawazo yetu. Atubadilishe the attitude of our mind. Because kama Mungu atatuahidi alivyokuwa na Joshua, nilivyokuwa na Musa, ndio tumesoma na majini. Kama vile nilivyokuwa na Musa, nitakuwa pamoja na wewe Joshua, wewe na watu hawa. Wewe ukiwa kiongozi wa hao watu, lazima uonyeshe watu kwa ukweli. Kwa ukweli. Hivi ndivyo Mungu alinena. Train your children to practice truth kila wakati. Kama ni change umempatia ama pesa aendee kitu kwa duka, akuja kuambie hii ndio change, na unaona hakika ni less. Train her or him to speak the truth. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Let's train them. Siku hizi kwa mitandao kunasemekana watoto hawafunzwi. Hata rais anasema tufunze watoto wetu. Tafuta tabia. Kwa sababu sasa pahali social media ilikujia, hakukuwa na training nzuri ya watoto. Ukiingia kule behave like this. So sasa wameidominate yote sasa. Sasa wale wazee ndio wanatoka, Baba Alpha, Baba Jimmy, Baba Alpha. Sasa mnaondokea social media, vijana wanaitake over. Na wanaitake over with a deception. Hi, let me conclude by tuwekee Psalms 101. Psalms 101 verse 6 to 7. We are winding up now. In Jesus' name. Psalms 101 verse 6 and 7. My eyes will be on the faithful in the land, that they may dwell with me. The one whose walk is blameless will minister to me. This verse is very powerful. Verse 6. My eyes will be on the faithful in the land.
That they may dwell with me.
Akapewa
The one whose walk is blameless will minister to me.
mahali Roho wa Bwana yu juu yangu
Verse 7. No one who practices deceit, deceit ni uongo, will dwell in my house.
maskini kwa
Okay, Amplified.
kuyaona kuwacha huru walioteswa na kutangaza
Verse 7. Ah, yes. He who practices deceit will not dwell in my house. He who tells lies and half truth will not continue in my presence.
ukiinuka umebarikiwa na umebarikiwa
And those are the word of God. That is the word of God. He who practices deceit, he who lies, will not continue in my presence.
Hakuna mtu yeyote
Because in God there is no sin.
wako
Na kudanganya ni dhambi.
wako wa kuinuliwa
So yule ambaye anadanganya, Biblia imesema hatakaa uweponi mwangu.
hata mimi naongea
Finally, as I conclude, how to overcome or to come out of lying. One, admit you have a problem. How to come out of the lie. Admit, hata wale wako shule. Admit you have a problem. Kubali hii ni shida. Hii ya kudanganya ni shida. Especially hata wanafunzi wa shule. Unakosa kufanya homework, unaenda shule unamwambia teacher, nilisahau na kitabu nyumbani. Na unajua hakika ni homework hukufanya.
Ukisoma
Nienda si unajua hiyo scenario.
tunaona Daudi
Teacher, nilisahau na kitabu home. Na ni kazi hukufanya. So admit you have a problem. Kubali uko na shida. Useme ujiite kama mkutano. Sema sasa mimi nimekuwa nikidanganya hata kwa mume wangu.
wakaomboleza wakalia
Nimekuwa nikidanganya hata kwa mke wangu. Admit you have a problem. This is a problem. Unaambia Kevin, Kevin, umefunga choo. Nimefunga. Ukienda hajafunga. For example, admit you have a problem. Admit, kubali uko na shida ya kudanganya ndio usaidike. Number 2, figure out what pushes you to lie.
kwa ajili ya
Angalia ni nini kinakupresha ndio udanganye.
akamwambia yule kijana
Nini hicho huwa kinakupush to lie?
wewe
Figure out what pushes you to lie. Nini hicho kinafanya nidanganye?
wako.
Nini hicho?
Ndipo Daudi akamwambia
Number 3, practice telling the truth. Jifunze. Ifanye zoea. Ifanye mtindo kuongea ukweli. The other one, see lying as a sin against God. Ona kudanganya kama ni dhambi mbele za Mungu. Basi unachukua simu useme niko tao, radio. Na saa hiyo uko Kroto.
Daudi wakati
Huh? Uko tao, ninakuja ushago na uko Kroto saa hiyo. Eh? Ona wakati unaenda kudanganya, uone hii ni dhambi against God. Semeni amen. Finally, commit yourself to the life of honesty. Purpose to be honest.
wakati aligusa aligusa mtu wa
Purpose to be honest. Purpose to be honest.
kutoka juu
Commit your life to honesty.
naye Mungu akamuua zaidi.
For you to be delivered from lies, commit yourself kwamba nitakuwa nikiongea ukweli kama wakili na ukweli mtupu mbele ya mahakama. So katika maisha yako kubali kuongea ukweli na ukweli mtupu. Amen. Tunaweza simama katika jina la Yesu Kristo. We stand on our feet in Jesus' name. We know that lying is killing the spirit in Christians. It is killing the presence of God. Lying is taking away our peace. Kwa sababu ukidanganya lazima udanganye tena na tena na tena. But we want to put it down as an old self and we embrace the new self in Jesus' mighty name. Safira alikuwa kama wewe na mimi. Ananias alikuwa kama wewe au mimi.
Alikuwa mshirika wa kanisa, alikuwa naenda, lakini walidanganya na kudanganya kwao kukaletea kifo chao. You want to tell God, use my tongue for your glory in the name of Jesus. Fungua kinywa chako, ambia Bwana kusafishe asubuhi ya leo katika jina la Yesu, that whatever shall flow from your mouth, it shall be true in the name of Jesus. Whatever shall come out from your mouth, it shall be truth in the name of Jesus. Oh God Almighty, the Bible says the mouth of those who speak lies will be punished. Lord, we surrender. We denounce the Lord. We are going to speak the truth in the name of Jesus Christ. Oh God Almighty, umesema yule ambaye anadanganya hatakaa uweponi mwako. Jehova, tutakase, tuoshe kwa damu yako, tuoshe kwa neno lako. Your word is truth. Sanctify us, O God. Remakatarababoshadayana. Fungua kinywa chako, ambia Bwana, ninatubu dhambi ya kudanganya, ninatubu dhambi ya kuongea uongo, ninatubu dhambi ya udanganyifu katika jina la Yesu Kristo. Ziba yule mwanya ambao shetani anatumia, ambayo anakusukuma ndio udanganye. Ziba huo mwanya. Declare in the name of Jesus, the deception of the devil has no place in your life, has no place in your mind, has no place in your mind. In the name of Jesus, we rebuke the deception of the devil, kwa sababu kudanganya imekuwa silaha ambayo shetani anatumia ndio Mungu atuweke mbali na yeye. Uwepo wake unakaa mbali na yeye na sisi, na tunaomba asubuhi ya leo kwamba kudanganya kusipatikane miongoni mwetu katika jina la Yesu. It is the ninth commandment that God spoke to the children of Israel. Na tunataka tuambie Mungu, we want, oh God, that you sanctify us in the name of Jesus. Hata kama ni kwa biashara, hata kama ni kwa ndoa, zoesha ulimi wako kuongea ukweli katika jina la Yesu. Zoesha ulimi wako kunena vile ilivyo in the name of Jesus. Remakarababuzika. Father, sanctify us in the name of Jesus. Sanctify us this morning in the name of Jesus Christ. Hata tunapoabudu, ulimi huu huu ndio unatumika kukuabudu. Tunaomba ututakase, tunaomba ututakase, tunaomba uondoe hila, uondoe hila yote, uondoe kosa lote, uondoe dhambi yote ambayo imeletwa na kudanganya katika jina la Yesu. We embrace truth. In the name of Jesus. Reposekedebaranda. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hata watoto wetu tutawafunza kuongea ukweli. Tutawafunza kuongea ukweli katika jina la Yesu. Father, we bless you. We give you praise. We give you adoration. A generation of speaking truth. A generation of honesty you are looking unto in the name of Jesus. A generation that is not deceitful. Oh God, in the name of Jesus. Na kama itahitaji tuongee ukweli ndio tupate kazi fulani, Jehova, tuomba utuongoze. Wacha milango ifunguke, tuepushe na kunena uongo. Wacha milango yote tumegongagonga ifunguke katika jina la Yesu. Pahali shetani ametuwekea mtego wa kudanganya, Jehova tutangulie, ondoa mitego katika jina la Yesu. Ondoa mitego ya kudanganya, mitego ya udanganyifu katika maisha yetu. Tunainasua, tunaitegua kwa damu ya Yesu Kristo. Father, bless you. Cleanse us now. Cleanse us now. Cleanse us with your blood. Tutakase, tutakase Baba, tutakase, tutakase. Tunapojiandaa kuabudu, hizi dini zetu zitumike kukuabudu. Hizi dini zetu zitumike kukupa kafara. Hizi dini zetu Baba zitumike kunena ukweli na ukweli yote katika jina la Yesu. Tunajiepushana na uongo wote in the name of Jesus. Father, we surrender to you. We give you praise and we give you the glory in the name of Jesus. Baba, tunasema ni asanti kwa sababu ya neno lako. Neno lako hukuja likiwa na kusudi.
Na tunajua kwamba Bwana ulitaka tusikie hili, kwa sababu huo ndio ulikuwa makusudio yako. Katika jina la Yesu tuomba Bwana utuepushe na uongo wote, tuepushe na hila zote za udanganyifu katika jina la Yesu Kristo. Midomo yetu ifanyike ya kukutolea kafara katika jina la Yesu Kristo. Lord, sanctify us from every deception in the name of Jesus Christ. Make us a truthful generation in the name of Jesus Christ. Na kwa maana tumeona udanganyifu una disconnect mtu kwa uwepo wako, toba Bwana tusikuwe disconnected katika uwepo wako katika jina la Yesu Kristo. Lord, we bless you. We give you praise. Hata watoto wetu wataongea ukweli, hata uzao wetu utaongea ukweli katika jina la Yesu. Oh Lord, bless us kama kanisa hili la Ruiru, tuepushane na deceit ya Ibilisi katika jina la Yesu Kristo. We bless you and we exalt you. In Jesus' name we pray.